Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. E bwana, hali yako vipi? Unajisikiaje na hali mzima? Mimi niliyeko mbele ya macho yako namshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kunibariki. Asante sana kwa kutuchagua sisi kuangalia kipindi hiki, na kama utakuwa unatusikiliza pia basi hewala. Karibu kwenye Salama na moja kati ya maactress wazuri kabisa ambao taifa hili limeshawahi kuwaona. Mimi ni shabiki nambari uno. Karibu kwenye Salama na Godliver. Mambo safi, mzima?
Poa, za kwako? Mzima, nashukuru.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Karibu, sione haya, sisi ndo ndugu zako tena.
Asante. Eh. Nashukuru.
Vacation gani ambayo unaipenda? Unapenda kwenda kwenye ufukwe wa bahari? Unapenda kwenda kwenye milima? Au unapenda kwenda kwenye vyote?
Ninapenda bahari lakini pia napenda kwenye historical sites.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano kama Bagamoyo hivi.
Yes.
Umeshawahi kwenda Bagamoyo mara ngapi?
Nimeenda siku nyingi sana kama mara tatu mara nne hivi.
Like, it's been long though.
Yes.
Okay.
Eh,
Sawa. Kama nilivyokuwa nimesema kwenye introduction, mimi ni shabiki yako kiukweli kabisa. Napenda kazi zako na bila shaka hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimetufanya mimi na wenzangu tuseme leo tukuite tuje tuzungumze na wewe.
nashukuru. Nashukuru.
Nataka tuanze kuongelea jina lako kwanza.
Mhm.
Lilitokea wapi kama wazazi wako wameshawahi kukuambia?
Hawajawahi kunifahamisha, lakini nachofahamu nadhani babangu alikuwa anataka tu watoto wake tuanziwe na God, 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 God kama jina lake.
Okay.
Yeye babangu ni Gordian, mimi ni Godliver.
Mhm. Mhm.
My biggest brother anaitwa Godwin.
Okay.
Alafu mama kabana akasema "Ah, ah, hizo God God zimetosha."
Yeah.
Kwa hiyo kakaangu wa mwisho sasa yeye anaitwa Alex.
Alex.
Yes.
Okay. Ni mwenyeji wapi wewe?
Babangu ni kutoka Bukoba, mama yangu kutoka Iringa. Kwa hiyo Kitanzania zaidi ninasema mimi ni Muhaya.
Mhm.
Yes.
Oh, yue Buju.
Iwe.
Na umesoma wapi?
Sekondari ama kuanzia shule ya msingi.
Yes, niambie historia yako yani.
Yani mimi nimehamahama shule nyingi sana za msingi.
Hizo ni dalili za utundu au wazazi walikuwa wanahamishwa?
Hapana, wazazi.
Okay.
Wazazi ndio walikuwa wanahama makazi. Babangu alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo alikuwa akihama, actually alikaa Shinyanga tu. Kwa hiyo ilibidi tutoke Dar kumfuata kwenda Shinyanga. Kwa hiyo hapa Dar nilianza kwanza na Makuburi primary, alafu nikaja ndo tukaenda Shinyanga sasa, nikasoma Kambarage, alafu tukarudi tena Dar, nikasoma Ubungo Kisiwani.
Mm. Mm. Mhm.
Baada ya hapo nikamalizia na Mtendeni.
Okay. Hiyo primary.
Yes. Whew, yeah. Yes.
Na sekondari?
Secondary St. Anthony's. Hapo nilitulia kidogo.
Okay. Okay.
Kuanzia form 1 mpaka form 6 nimemalizia St. Anthony's Mbagala.
Ukwenda chuo lakini?
Nimeenda nimesomea journalism TSJ.
UD? Ah, okay. Ah, why journalism?
Kama we napenda kupiga domo. Nilikuwa napenda utangazaji. Napenda vitu vingi actually, lakini kwa wakati ule nilikuwa napenda zaidi utangazaji, lakini baadaye nilivyopata nafasi ya kuingia kwenye sanaa ya uigizaji nikapima, nikaona sanaa ya uigizaji naipenda zaidi, kwa hiyo nikajikita huku, nikaachana na uandishi wa habari.
Mm. Okay. Ulifanya uandishi wa habari kwa muda gani?
Hata sijafanya kwa kweli, hata sikuajiriwa kwa sababu nilikuwa nakaribia kuajiriwa pale Clouds.
Mm.
Na hapo hapo nikapata nafasi Ya kuigiza Siri ya Mtungi. Ndo I had to weigh things out, like napenda nini zaidi. Sikujali kwamba Clouds nitakuwa na security kubwa zaidi ya ajira. Nikaenda tu kwenye uigizaji ambao sikujua kama itachukua mwaka, miaka miwili, kwa sababu nimependa zaidi uigizaji, basi nikachagua kuingia kwenye Siri ya Mtungi.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo Siri ya Mtungi ndo kazi yako ya kwanza kama actress.
Hapana, nilianzia kwenye filamu Bongo Movie. Nilianza filamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kwa Heshima ya Penzi, ambayo ilifanywa na Sinko Mtambalike, na nyingine ikafuata Mahabuba. Baada ya kuniona nimefanya vizuri kwenye Heshima ya Penzi, tena nilipata cast ya wa mtangazaji wa TV. Baada ya hapo akanipa sasa cast kubwa kwenye Mahabuba 1 na 2.
Okay.
Baada ya hapo nikafanya na zingine nyingi nyingi. Baadaye nikaona mambo yamekuwa magumu kidogo kule, nikataka kuacha nirudi tena kwenye professional yangu. Ndo before I did it ikatokea Siri ya Mtungi. Yes.
Mara mwisho kumnunulia mtu zawadi lini?
Mwezi uliopita, mwezi wa kwanza na mwezi wa 12.
Na ilikuwa ni zawadi gani?
Mwezi wa 12 ilikuwa zawadi za Christmas, na mwezi uliopita nilitoka safari nikanunua zawadi kwa watu. Yes.
That's nice.
Thank you.
Na wewe kununuliwa zawadi mara ya mwisho?
Nimenunuliwa mwezi wa 12. Watoto wangu wa kiroho walininunulia zawadi.
Okay.
Yes.
That's nice. Nimeambiwa pia kwamba hapo hapo kwenye kiroho tutabaki. Nimeambiwa kwamba wewe umeokoka. Ni sawa kusema hivyo?
Yes. Kabisa.
Okay. So
Nimeokoka na mpenda Yesu.
safi. Hata mimi nampenda Yesu. Uko ulifikaje?
Okay. Ni safari ndefu kidogo, na mpaka sasa hivi ninaamini kwamba safari ya kila mtu ina kusudi na Mungu ameshaandaa kusudi lake katika maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye familia ya Ukristo, Katoliki, na nilikuwa nasali vizuri, nahudhuria jumuiya, kipaimara, nimepata komunio na nini. Nilikuwa binti fulani mimi toka mdogo nampenda Mungu sana kama jina langu linavyosema. So baada ya muda fulani kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviona ama navishuhudia kwenye imani yangu vikawa vinani disappoint. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa disappointed nikasema okay, sijui nifanye nini ama niende wapi, lakini ninachoamini Mungu huyu ninayemuomba nitaendelea kumuomba. Hapo katikati niliconceive nikiwa mjamzito, nikaanza kutamani kusomewa visomo, dua na vitu kama hivyo kwa Kiislamu. Yani nilikuwa napenda, najisikia kuhitaji ile. Nikapataga msaada, kuna mtu mmoja alinisaidia akawa ananisomea visomo, nikajifungua. Nikawa nimepata shida hapo katikati na baba mtoto, nikawa niko na mawazo, nimevurugwa. Kwa hiyo nikawa natafuta tu uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu, nikiamini kwamba ni yeye pekee anaweza kanivusha.
Ndiyo.
So nikiwa katika kumtafuta Mungu, nilipata ajira kwenye kampuni moja ya wazee fulani wa Kiislamu, swala tano, wanampenda Mungu, wanamjua Mungu na wanaujua Uislamu vizuri sana. Kwa hiyo waliniajiri kwanza na wao wakijua mimi tayari ni kwa Muislamu, kwa sababu ile kupenda Uislamu ulianza taratibu. Kwa hiyo nikaanza mpaka hata kuanza kuvaa stara na nilikuwa ushungi ya nilikuwa tayari nishaanza kuvaa. Kwa hiyo wale wazee walijua mimi ni Muislamu, mimi sikuwa Muislamu. Kwa hiyo akasema, why are you dressing like this? Nikamwambia mimi ninapenda, najisikia kuvaa hivi na nini.
Sure.
Asante.
Yeah.
Basi so okay, asante. Wakaniambia unapenda Uislamu?
Asante mwanangu.
Nikaambia ndio, na ningependa kuujua zaidi kabla sijaingia. Kasema basi vizuri, sisi tuko, ukiwa na maswali, sintofahamu yoyote kuhusiana na Uislamu tuulize. Basi mimi kila siku nikienda kazini na maswali yangu mawili matatu, hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Mpaka siku moja nikaamua tu natoka nyumbani nikasema leo naenda kusilimu. Na nimefika kweli, nikaambia nahitaji kusilimu. Wakaniongoza sala ile, yale maneno, nikasilimu. Narudi nyumbani nikamwambia, hey guys, I'm a Muslim. Kama mimi nishakuwa Muislamu na nini.
Basi nikaendelea na maisha yangu, nikaanza kujifunza, wakanifundisha dua moja tu ile alhamdu, nikaikariri. Baada ya hapo nikaanza kutafuta mwenyewe namna ya kushika zingine ile sura kwenye Qur'an.
Ni sura ile kwenye Quran. Ni sura ya kwanza ile.
Yes. Kwa hiyo nikaishika ile, nikaendelea kushika na zingine na zingine na zingine, nilikuwa nazo kama 6 hivi kichwani. Nikaanza kuswali vizuri, swala 5, naamka usiku, visimamo, vitu kama hivyo. Why? Kwa sababu nilikuwa namtafuta Mungu.
When was this? Sorry?
Hapo ni miaka kama 2 iliyopita.
Okay.
Lakini kwenye Uislamu nilikaa miaka 6. Miaka 6. Lakini hapa ninapoingia sasa story sasa hivi ni miaka kama 2-3 iliyopita.
Okay.
Yes, nikawa nimekutana sasa na marafiki ambao si sahihi. Walikuwa Waislamu lakini hawakuwa wanaijua dini ama wameishika dini vilivyo.
Ndio.
Unajua hakuna imani ambayo inaruhusu kumchanganya Mungu na ushirikina, Mungu na masuala mengine. Mungu wetu ana wivu. Kwa hiyo kama unasimama na Mungu, simama na Mungu. Kwa hiyo wale marafiki hawakuwa wameniongoza vyema. Na mimi kwenye Uislamu nilikuwa bado mgeni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nahisi labda hivi ndivyo inabidi iwe. Kwa hiyo na mimi nafuata mkumbo. Kwa hiyo ikafika point wakanipeleka mpaka kwenye masuala ya uganga ama vitu kama hayo na nini. Hapo jina lilikuwa lishaanza kupanda zaidi, kujulikana kwenye tamthilia ya Uhuru na Gharama Zake. Nilikuwa nimecheza kama mama mmoja mzee na nini. Kwa hiyo wakaanza kunitisha, wakasema wewe hapo unavyozidi kuwa maarufu wenzako watakuroga. Na kipindi hicho wasanii walifuriza kufa. Basi nikawa naogopa, nikasema mama, I'm next. No. I'm like, so what should I do? Wewe twende kwa mganga, twende kwa mganga upewe kinga, sijui nini vitu kama hivyo. I'm like, okay, sawa. Sasa tunaenda kwa waganga, nafanywa hizo, sijui naoshwa, sijui nafanywa nini. And yani kikawa kinanichanganya. Kitu kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba we pray and at the same time tunafanya hivyo vitu. Na unaenda kwa mganga, mganga naye ana swali. You know what I mean? Yeah. Alafu ni vitu ambavyo mimi naamini havikuwa sahihi. Kwa hiyo nafsi yangu haikuwa willing kufanya vile vitu. Kwa hiyo hata hayo madawa na nini yalikuwa haya work on me. Kwa sababu na yenyewe inahitaji imani, you know? So kuna vitu ambavyo namshukuru Mungu sasa hivi naanza kufunuliwa zaidi, na naamini kwamba Mungu aliruhusu nipite ili nijifunze mambo fulani ambayo yanafanyika upande ule. Nilikuwa najiona kwamba nipo kama kwenye cage fulani hivi. Nimefungwa na ka cage kenyewe, bora hata uweze kutembea tembea. Yani ni kama ka cage nimefungwa, niko hivi, I cannot even move a finger. So ile ilikuwa inanitesa sana. Nina dada yangu ambaye yuko katika maisha yangu muda mrefu sana. Na ndio maana nasema ilikuwa ni kusudi la Mungu, kwa sababu yule dadangu alikuwa miaka yote kwenye maisha yangu, but she never mentioned kunisaidia, kunipeleka kwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nisaidiwe. But at that moment ndo alinipeleka. Na nilivyofika, kumbuka hapo bado ni Muislamu aliyepotea, si tu Muislamu, Muislamu aliyepotea. So nikafika, nikakutana na huyo mtumishi wa Mungu, akanifanyia maombi, vile vitu vyote vikaondoka, kwa sababu huyu anayetumika sasa yuko against vile vitu tena, sio tena mtu ambaye yuko pamoja na hivyo vitu. Kwa hiyo uwezekano wa kutoka hayo majini upo. Kwa hiyo yakatoka, na yalivyotoka, kwa sababu nilikuwa nahitaji relief, nilikuwa nahitaji freedom, akaniuliza, are you ready kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Nikamwambia, is that the solution? Yani kama hiyo ni solution ya kunitoa mimi nilipo, I'm ready. Kwa hiyo nikaongozwa tena sala ya toba, nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. And from that day nilianza kumtafuta tena Mungu kwa bidii kubwa, kuomba na kusoma Biblia, kuishi kufunga sana na vitu kama hivyo, yani ili mradi nione presence of God in my life. And yes, I saw God.
Wow. Damn, that's a lot.
I know.
Hiyo kwenye miaka mingapi ndo ulikuwa unateseka hivyo? Kwa kipindi cha miaka mingapi na kazi gani Ulikuwa unafanya kipindi hiko, yani ambazo si tunazijua pengine?
Oh, kipindi hicho ilikuwa miaka kama miwili ama mitatu, ndo sikumbuki exactly Uhuru na gharama zake uko inaruka kipindi gani.
Okay.
Maana hicho kipindi ndio hasa ambapo jina liliinuka sana na ndo nikaanza kutishwa tishwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikatoka kwenye Uhuru nilivyoanza, nimemaliza Uhuru, baada ya Uhuru ndo nadhani nikaingia kwenye Jua Kali. Mpaka naingia Jua Kali nilikuwa tayari nimeshaokoka.
Okay.
Yeah.
Wazazi wako wapo hapa hapa Dar es Salaam?
Yeah. Mm-hmm.
Siku ulivyoenda kuambia kwamba umekuwa Muislamu, Walilichukuliaje hilo swala?
Yeah. Mimi sikubadilika kuingia kwenye Uislamu ghafla. Nilianza taratibu. Haikuwa kufata upepo ama nimefanya kwa sababu ya fulani ama ya kitu fulani. Nilifanya kwa sababu ya imani kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kwa hiyo hata kabla sija conceive nilikuwa nishaanza kubadilika. Nilikuwa navaa vimini mimi, yani vimini kwangu vilikuwa ni habari ndogo sana. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu nafanya, nilikuwa nakunywa sana pombe, nikaacha pombe, nikaacha vinguo vya ajabu ajabu, nikaanza kuvaa stara. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni ushungi. Nilikuwa natamani kuvaa ushungi sasa. Ndio akaletwa baba mtoto. Baba mtoto ni Muislamu. Kwa hiyo nimempata mtoto yule, I mean nimepata ujauzito. Ikabidi nipelekwe kwao. Siku napelekwa kwao ndo nilifunga ushungi and I never took it off.
Uliolewa?
Never.
Okay. Lakini ulikuwa unajulikana kwao.
Yeah. Najulikana kwao mpaka leo. Lakini hakuwahi kunioa wala hatukuwahi kuishi pamoja.
Tunamjua?
Mnamjua?
Anaitwa nani? Jina lake huyu bwana.
Audience wako wote wanamjua bwana.
Na mimi pia nitakuwa namjua.
Wapi wamjua?
Anaitwa nani?
Hapana.
Ana afro.
Unajua Taiwa na Afro.
Ila sasa hivi. Okay. Ni huyu ambaye namfikiria, si ndio?
Yes.
Okay.
Mm.
So are you guys okay now?
Oh yeah, we're friends. We started as friends. We still are friends and parents for our baby daughter.
Nilikuwa naye by the way, tulisafiri mwezi wa 12. Tukaenda vacation. Yaani sio kwamba alienda na mimi, lakini tulikutana.
Okay.
So it was nice.
He is a very nice guy.
Yes.
Mm-hmm.
Wazazi wako ni wazazi wa aina gani?
Ni wazazi ambao wapo kwa ajili yako na walikuwepo toka tukiwa wadogo, walikuwa karibu na sisi, wametulea katika misingi ya kidini kama hivyo. Umeniuliza wazazi wangu walichukuliaje kuhusu kubadilisha dini. Babangu ilimpa shida sana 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 sana, ila my mom yeye hakuwa na shida. Ni mtu ambaye what do you want? Are you happy? That's it. Lakini babangu kidogo yeye ni tuseme pia kiimani, pia yeye ni mtu wa imani zaidi. Kwa hiyo ilimsikitisha. I'm the only girl na nini, basi da ilikuwa imemsikitisha sana. Na kuna kipindi baada ya kama mwaka sijui, nilikuja kugundua kumbe hakuwa happy. Na nakumbuka siku niliyosilimu ndo nikakutana naye nyumbani, kwa sababu we are not living with him. Nikakutana naye nyumbani nikamwambia, baba nimesilimu. And he was like, oh, okay, sawa sawa. That was it. Kwa hiyo baada ya miaka kama miwili nafikiri nikahisi he was not happy. We had a meeting, nakumbuka, and it was not just a meeting, it was a battle. Like, you cannot be a Muslim. Na mimi namwambia ni mimi nimeamua kuwa Muislamu. Basi sawa, mimi naendelea kumwomba Mungu wangu. Kama wewe umetakiwa kuwa Muislamu, utaendelea kuwa Muislamu. Kama unatakiwa kuwa Mkristo, utarudi kwenye Ukristo. Na kama na mimi namuomba Mungu wangu, kama natakiwa kuwa Muislamu, nitaendelea kuwa Muislamu. Yani it was a battle. It was, haya wewe muombe Mungu wako na mimi namuomba Mungu wangu.
Yeah.
Ndio ndio. Haya haya. We went separate ways. So he won. And siku ambayo amekuja kugundua kwamba nimesharudi kwenye Ukristo, he confessed. Aliniambia tangia ile day one nimemwambia, he never stopped praying for me.
So hawa rafiki zako ambao hawakuwa rafiki wema, mshawahi kuwa na hii conversation?
Never. Kwa sababu hata mwisho wetu haukuwaga mzuri. Nilikuja kugundua they were not nice people, especially that one person.
ambaye ndo alikuwa karibu zaidi.
Mapenzi ambayo unayapata kama ambavyo juzi nilivyokupigia simu kuambia kuhusu kuseti appointment na tulivyokutana leo mara ya kwanza,
Yeah.
nikakwambia jinsi ambavyo mimi nakupenda, napenda kazi yako, na naamini kwamba mimi sio mtu pekee ambaye nimeshawahi kukwambia iko kitu. How does that make you feel?
Mi namtukuza tu Mungu kwa kweli, na inanipa faraja kubwa sana. Saa zingine unasimamishwa tu na mtu mpaka ana shed tears hugging you. I'm like, God bless this person. Yani wananibariki mimi ama nabarikiwa nyinyi mnapoonesha mapenzi kwangu, na mimi pia ninamuomba Mungu awabariki wote ambao wananipenda. Na pia nazidi kutukuza utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu, kwa sababu ninaamini bila yeye kuamua mimi niwe hivi nilivyo au niwepo nilipo, basi isingewezekana, kwa sababu mimi sanaa sijaanza jana wala leo. Si tu mapenzi ya moja kwa moja, mpaka hata kwenye social media, mitaani na nini na nini. Yani namshukuru sana Mungu kwa hilo. Na watu wanasema sasa sio ndo uvimbe kichwa, huwa nawaambia mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi akabadilika. Na hilo la kwanza. Lakini pia mimi si mtu wa kuvimba kichwa, ni mtu wa nikipokea comments nzuri mbaya, nitataka kwenda zaidi, nitataka kuendelea kumaintain na kuongezeka ili nisirudi nyuma nikamdisappoint yule aliyependezwa na kazi yangu. Kwa hiyo ni hivyo, yani nafarijika na inanisaidia sana mimi kuongeza bidii kwenye kazi yangu.
Nani actress hodari hapa kwetu ambaye wewe unamfahamu na pengine watu wengi hawamwangalii hivyo?
I have two actually. Mmoja ni mkubwa sana na mwingine ndo anakuwa. Ninapenda sana kazi ya Gertrude Mwita. I believe she has got talent, big talent behind her. Na ninaamini akipata director ambaye ana uwezo zaidi ya directors ambao tayari ameshafanya nao kazi, ataleta kitu kikubwa sana, ata present kitu kikubwa zaidi anavyofanya sasa hivi. Mwingine, Mimi Mars. She is talented. Mimi binafsi ni mwigizaji, lakini nina uhakika nina talanta ya kuwa
Kuscout.
ukufunzi.
Ndio.
Yes, kufundisha, yes, watu wengine.
Okay, yeah.
Mimi Mars, ladies, watch out. She's really good.
I believe you. I believe you.
Yeah.
She has everything ambacho aidha msanii mzuri ama muigizaji mzuri anaweza kuwa nacho. Alafu she started young.
Yes.
So unakumbuka lile tangazo lile, sijui lilikuwa la benki gani, alipokuwa mdogo kabisa.
Yeah.
Nyumbani kwao wamezaliwa na vipaji wote.
Yes, I believe so.
Unazijua hizi movie za mwendelezo hizi ambazo zipo Hollywood?
Yes.
Yeah, like the likes of Spider-Man, hizo Fast and Furious, sijui F9, F nini.
Yes, yes. Die Hard.
Yeah, ziko nyingi sana. Hata zile za madinosaur zipo.
Transporter.
Transporter hadi zimeenda kwenye series.
Yes.
Ni ipi ambayo unadhani jamani, nadhani mwendelezo umetosha, naomba mtuache sasa hizi. Kati ya hizo.
Nafikiri nani Fast and Furious?
Nimeona wamempeleka yule Aquaman, wamemwalika kwenye familia yao juzi. Aquaman tena enda kaendesha gari jamani.
Bwana, yani naona sasa it's too much.
Okay.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, it was okay.
Yeah.
Tunavyoendelea naona sasa
Mimi na wewe tuko sawa sawa kabisa.
Yeah.